Kwa hewa ni DAMSEL na hii inapigwa kutoka SC Production na The Chosen One, kama kawa kama dawa kama kawezo ndani ya nyumba tena. Hii ni DAMSEL, wanasema ni miongoni mwa tamthilia bomba sana ambayo itakufunza mambo mengi sana. Unaweza ukaita kafara bibi harusi kitaalamu zaidi, lakini miongoni mwa picha bomba sana ambazo zimetoka mwaka 2024. Hapo inapigilika zaidi na Follow DJ kama kawa kama dawa, niite mkali wa hizi kazi kutoka SC Production. Hebu tuende katika sehemu ya kwanza tu tuenjoy tamthilia bomba sana hapa. Wanasema ni kafara ya bibi harusi. Hii ni ya kwetu sote. Basi acha nifungue page katika sehemu ya kwanza tu. Wasi wa mwanzo wa tamthilia yetu anaonekana mfalme mmoja akiwa anapambana sana na anaonekana anakimbiza dragon ambaye tulipata tukuona ishara ya kivuli chake. Anasema ni lazima tuhakikishe tunakimaliza kitu hiki. Basi baada ya kuingia katika pango moja kubwa sana kwa ajili ya kuhitaji kuangamiza yule dragon, kuna kizaazaa kikubwa sana ambacho kiliwakuta hawa wamba. Wamba wakiwa ndani kwa ajili ya kumwangamiza dragon, mambo yalibadilika sana. Akichukua muda dragon alifika na alianza kuwashambulia kwa staili tu ya kutema moto. Hivyo watu wote ambao walikuwa wameingia katika ile pango walikuwa wameingia katika hatari moja kubwa sana, kwa sababu walikuja kupambana na kiumbe ambaye wasingeweza kujua balaa lake. Lakini baada ya dragon kumaliza maisha ya watu wote hawa, alikubaliana makubaliano maalum na mfalme ambaye alikuwa amesalia kwa ajili ya kitu ambacho tukujua nini amekubaliana. Anasema baada ya kupita muda mrefu zaidi, tukutana na bidada ambaye anafahamika kwa jina la Florida akiwa na Elodia. Hawa ni wanandugu wawili, yani ni dada na mdogo tu. Wanatokea katika ufalme mwingine tofauti na ule ambao tuliona mwanzoni. Lakini ukiwa hapa aliona kama kuna msafara unaelekea katika nyumba yao, hivyo walihitaji kujua nini ambacho kimeingia katika nyumba yao. Basi Tala bintiwo baada ya kufika tu katika eneo la mji ambao wanaishi, kulikuwa tayari ni kipindi ambapo kuna njaa sana, mambo yameshakuwa magumu sana kwa sababu tu ya hali ya hewa na mambo ya kiufalme yalikuwa hajakaa vizuri zaidi. Hawa ni watoto wa kifalme. Lakini baada ya kuingia katika nyumba yao, waliona kuna ugeni ambao wamekuja, na mtu huyu ambaye alikuja anaonyesha kuna bahasha moja ya muhimu sana ambayo alimpatia mzee huyu ambaye alikuwa ni babake na bibi ambaye anafahamika kwa jina la Elodia. Hii ilikuwa ni na ujumbe mmoja maalum sana. Ilikuwa ni barua moja ya uchumba ambayo imetoka katika ufalme ya prince ambaye anafahamika kwa jina la Henry, ikiwa inahitaji tu kuwe na makubaliano ya kuweza kumuoa binti yao na hivyo waweze kuziunganisha hizi falme mbili ziwe kubwa zaidi. Ile swala bibi alikuwa hajalifurahia kabisa, kwa sababu alikuwa bado hajafikiria kama ni kitu ambacho kingekuwa sahihi kwa upande wake, lakini mzee alikuwa amefurahi sana akiamini hii itamfanya ajivunie kile ambacho amekitunza kwa muda mrefu. Unajua ni furaha sana mzazi ambapo anaona mambo yanakuwa sawa zaidi. Basi kalianza kasafari ka kuelekea katika hiyo eneo ambayo ni kama center tu. Kabla hujafika katika ufalme wa pili, kuna eneo ambalo linatakiwa ifanyike sherehe ya kumuoa bibie. Wakiwa njiani, mama ajaribu kuambia waache michezo hatari, kwani watoto wawili hawa walikuwa na usumbufu sana, yani ni mtu na mdogo wake, yani Elodia na Floria. Lakini waambia walipoanza kuingia katika ufalme tu walianza kukutana na mauzo mauzo. Kwanza waliingia katika eneo ambalo lilikuwa lina ukungu sana, hii iliwapa mshtuo sana, na pia njiani walikutana na picha za kutisha sana za dragon. Hii ilikuwa inazidi kuwaweka katika hali ya mashaka zaidi, kwa sababu sehemu ambayo wanaenda inaonekana ina hatari zaidi, na hapa katika lengo kuu tu wamekutana na hivyo vichwa vya dragon ni kama sanamu tu. Lakini mdogo wake alikuwa ni mtu mwenye furaha sana, na baadaye hatimaye kulikuwa kumekucha na furaha yao ilikuwa kubwa sana, kwa sababu aliamini wamefikia nusu ya safari ambayo walikuwa wanahitaji kuelekea. Basi tunaendelea kusonga mbele kizazi zaidi. Kumbuka chuma ni meja mwambie inafahamika kwa jina la DAMSEL, afu inapigwa na Faro DJ kizazi zaidi. Bibi anafurahia tu kwa kile ambacho kinaenda kutokea mbele. Basi walifika katika ufalme. Hii ni kama center tu, kabla hujafika katika ufalme wa pili kuna sehemu ambayo inafanyika makutano, na hapa ndo bibi atakiwa apokelewe na kuandaliwa akiwa anamsubiri Prince Henry ambaye ndo mtu ambaye atakuja kumuoa bibi. Basi mzee alifika na alipokelewa kwa heshima kubwa, kwa sababu naye anatoka katika ufalme mwingine. Hapa ni kwa ajili ya maandalizi ya harusi, yani shughuli yote itafanyikia hapa. Basi walikaribishwa na Mnigeria mmoja hivi katika ile eneo, na baadaye walianza kuambamba katika jengo moja kubwa sana ambalo linavutia kwa kweli, na hapa Ilikuwa ni maandalizi tu ya juu ya harusi bibi, lakini moyo wake ni kama ulikuwa unasita sana, lakini alikuwa anapewa tu support na mdogo wake pamoja na mamake kwamba ajikaze, ni jambo la heri tu. Bibi akiwa hapa aliweza kumwona binti mmoja katika eneo la chini ya ghorofa. Binti huyo alikuwa anatabasamu sana, lakini baadaye aliweza kuitwa. Hii ilizidi kumpa mashaka sana bibi. Basi upande wa pili katika eneo la po, ilikuwa ni siku ambayo mama mkwe alikuwa amemleta kijana wake ambaye anafahamika kwa jina la Prince Harry tayari kwa kumuunganisha na Herodia baada ya kufahamiana ili mambo yakae sawa zaidi. Asema ni furaha yetu sana kuungana na nyie na tunaamini tutakuja kutengeneza ufalme ambao utakuja kuwa na nguvu sana. Basi baadaye wawili hao waliamua kutoka kati ya Prince Harry pamoja na Bibi Herodia kwa ajili ya kuongea mambo matatu na kujuana tu. Bibi alimwambia tu mkali ambaye anafahamika kwa jina la Renly ya kwamba mimi ndo mtu pekee ambaye nimesalia katika ufalme na na imani nafanya yote haya kuhakikisha ufalme wangu baadaye ujue vizuri sana, kwa sababu bibi ni princess na huyu ni prince, hivyo hawa ndo warisi wa baadaye wa viti vya kifalme. Wawambia yawe yawe. Basi siku ilifika, bibi alianza kuandaliwa na kuvalishwa shela moja ambayo ilikuwa ni maalum sana kwa ajili ya shughuli ya harusi. Lakini pamoja na kwamba alivalishwa shela, aliwekewa kisu fulani katika vazi lake. Hii ina maana kubwa sana. Wasi wa basi harusi ilikuwa imetala dadi, mambo yalikuwa yako sawa zaidi. Ilikuwa inaonekana ni furaha katika familia zote mbili kuamini wametengeneza kitu ambacho kitakuwa ni kama hazina kubwa sana. Na bibi alionyesha tabasamu sana kwa sababu aliamini huyu ndo mwanaume sahihi katika maisha yake, pasipo kujua kuna hatari na kizaazaa kikubwa sana mbele. Wasi wa basi baada ya kufanyika kwa harusi mambo yaliendelea kwa sawa zaidi. Ilikuwa ni furaha kubwa sana, na baadaye bibi itakiwa awage wazazi wake wote na hili amfuate mume wake. Ni kama desturi tu. Wasi wa basi kamchezo kalikuwa kanaendelea, bibi aliweza kuaga ndugu jamaa na marafiki na kuondoka na mkali ambaye anafahamika kwa jina la Prince Harry. Basi naomba alikuwa anaelekea katika eneo moja, lakini kabla hajafika mkali alidai ya kwamba ni lazima apitie katika sehemu ambalo ni kama utamaduni wao wa maisha yao, na hapa bibi ataweza kupitishwa. Hii ni kama harusi ya kimila tu, ni utamaduni wa kina Prince Harry. Hivyo bibi hakupata mashaka yote, aliamini tu ni sehemu ya utamaduni, na hivyo mama alimpatia shilingi moja ambayo ilikuwa ni maalum. Pana basi tunaunganisha pale ambapo tulikuwa tunaishia katika sehemu safi ambayo imepita. Ni kipindi ambapo bibi ambaye anafahamika kwa jina la Herodia aliweza kupatiwa sarafu moja ya zamani sana, lakini ilikuwa na umuhimu sana, na ili pango inaonekana kuwa ni sherehe ambayo imeambatana na vitu ambavyo vilikuwa sio vya kawaida, lakini bibi kwa kuwa alikuwa na jinsi na huyo ndo mama mkwe, na anasema huu ni utamaduni wao tu baada ya harusi, hivyo aliamua kufanya yote kwa kufuata kile ambacho ni utamaduni wa kina Prince A, lakini hii ilikuwa ni zaidi ya hatari. Wakwambia inaitwa kafara ya harusi na The Chosen One. Basi kilichokuwa kinafuatia ilikuwa ni muunganiko wa damu ya wawili hao, yani damu ya Prince na damu ya bibie zinaunganishwa kwa pamoja, na baada ya hapo kuna kitu kimoja ambacho kinafanyika. Hicho kitu nitakuja kukupa habari zake baadaye, kwa nini walikuwa wanafanya matambiko ya namna hiyo. Basi baada ya hapo mkali kumaliza kile ambacho kinafanywa siku zote, yule mama alitupa ile sarafu chini sana katika pango moja ambalo ilikuwa ni kubwa sana, na baadaye bibi alikuwa ni mtu ambaye amepata furaha kubwa sana kutoka kwa mtu ambaye anaamini ni mtu sahihi katika maisha yake. Lakini mkali alimwambia tu bibi kitu kimoja tu, naomba unisamee kwa hiki ambacho nakwenda kukifanya. Yaani kwamba bibi alitupwa umbali wa chini zaidi kwenye shimo, hivyo alifika na kudondoka vibaya sana. Lakini alijiuliza sana, inakuwaje kwa mtu ambaye anampenda amemfanyia kitu kama hiki, na hakujua ndani ya hili shimo kuna nini zaidi. Zaidi ilikuwa ni katika hali ya mshangao tu. Pato anaendelea kusonga mbele na DAMSEL ya The Chosen One. Yente yente sio. Waambia ndani hilo pori kulikuwa na kitu ambacho kilikuwa ni cha ajabu sana. Humu ndani kulikuwa na dragon, na huu ni utamaduni wa utoaji wa kafara kwa dragon ambao unafanywa miaka mingi sana na hii familia. Kwa bibi alikuwa ni miongoni mwa watu ambao wamekuja kutolewa kafara katika ile eneo. Baadaye alianza kukimbizwa na huyo dragon. Kilichomsaidia tu ni kwamba bibi alikuwa ni mtu ambaye anafanya mazoezi sana, na hata hivyo alipitia wakati mgumu sana. Aligundua hata yule binti ambaye alimwonaga kwa mara ya kwanza tayari ashapoteza maisha, hivyo Alijua ameingia katika sehemu ambayo ilikuwa na hatari zaidi, hivyo alihitaji kutumia kile kisu kwa ajili ya kulipea majeraha yake na kuhakikisha anajiweka sawa zaidi, kwa sababu juu ya hatari ambayo ipo katika hili pango alikuwa na matumaini sana kuweza kutoka, ila alihitaji kupigania tu uhai wake. Basi wasema muda ulipozidi kwenda sana, bibi aliweza kuviona vitu fulani ambavyo vilikuwa vinadondosha kama utoto wa maji, lakini kumbe kwa juu kulikuwa na yule dragon katika ile eneo, hivyo alijikuta tena anaingia katika hatari. Lakini kuna sehemu moja tu alipoweza kuingia akapata ufumbuzi wa kitu ambacho kilikuwa ni hazina ambayo iliwekwa na watu waliopita. Anasema hapa ndo sehemu ambayo huyo kiumbe hawezi kufikia. Ina maana hii ndo sehemu ambayo ina usalama zaidi. Punde ambapo utaingia katika ile eneo unakuwa katika hali ya usalama zaidi, na hivyo dragon hawezi kuingia. Hapa kulikuwa na majina takriban ya watu watano ambao wote wameingia katika hili pango na hakuna hata mmoja ambaye aliwahi kusalia kupata maisha. Sasa bibia aliviona vitu fulani hivi ambazo ni kama Kristo, akajua kwa kupitia hapa ana uwezekano mkubwa sana wa kupanda na kuweza kutoka eneo la nje. Sasa kilichofuata kilikuwa ni hiki hapa. Bibia alianza kujiandaa na kujiweka sawa zaidi, kutengeneza namna ambayo aliamini akipanda katika ile eneo ataweza kutokea katika uwazi wa nje, hivyo itampa nafasi ya kuweza kusaidia yeye maisha yake kutoka katika midomo ya dragon hiyo. Lakini kitendo tu cha kuteleza kidogo, ile taarifa iliweza kumfikia dragon ya kwamba kuna mtu anahitaji kutoka katika ile eneo. Hivyo bibie alikuwa ni kama amebibu tu mziki. Lakini baadaye bibie baada ya kupanda na kutoka katika eneo la nje, ndipo alipokutana na kitu cha ajabu sana, yaani kwamba shimo hilo linakupeleka katika eneo la juu sana la kilele ambapo hauwezi kupata msaada wa kutoka katika eneo la nje. Lakini akiwa hapa anaendelea kutoa machozi na kububujika, alisikia kama kuna mlio wa farasi na kuna watu walikuwa wakipita katika eneo la chini, hivyo alijaribu kupaza sauti tu akiwa anahitaji kupata msaada, lakini hiyo haikumsaidia, kwani dragon ilifika na kumwambia hapa haitakufanya usalimike, hivyo ni muda mchache tu takufanya ujutie kwa kile ambacho umekiamua. Lakini baadaye dragon alienda kudili na wale watu ambao wanapita katika eneo la chini, na hiyo ikampa nafasi ya bibia kutoka katika lile eneo na kurejea tena. Lakini upande wa pili kumbe alikuwa ni babake na bibia ambaye amekuja kwa ajili ya kumtafuta binti yake kutokana na namna ambavyo alipata mazabezabe. Basi bibia baada ya kufika katika ile eneo moja aliweza kupata kumbukumbu moja ambayo alikuwa anazungumza kisa kimoja ambacho ni cha mwanzo zaidi. Ina maana huyu dragon alifanikiwa kupata watoto watatu, na yule mfalme wa kwanza alipofika alikujaga kuua watoto wa dragon. Hivyo dragon kwa kitu ambacho alifanyiwa alimpa sharti kubwa sana huyo mfalme ya kwamba yeye na kizazi chake chote wataishia kuteketea tu, ila kama atahitaji kupata msaada anatakiwa anamtolea sadaka ya kizazi na kizazi. Ina maana kila mtoto ambaye anazaliwa katika ule ufalme anatakiwa aje atolewe sadaka, na hivyo ndio maana huyu bibi alichanganya damu na ule mkali ili ionekane ile damu ambayo inashuka huko chini ni ya yule bwana princess. Nafikiri tumeanza kuelewana kidogo hapo. Basi ilikuwa ni historia, lakini upande wa pili kwa babake bibie na watu ambao waliingia humo walikuwa ni kama wameingia kwenye matatizo makubwa sana, kwani Dragon alihitaji kuangamiza wote. Lakini baadaye Dragon alikuwa na option moja tu ya kumwambia huyu mzee kama anahitaji usalama wake, ingekuwa ni vema angesema sauti moja mtoto wake amsikie na aweze kuja, kwa sababu Dragon anaamini tangia anze kufanya kazi ya mauaji katika ile eneo, ubebe amekuwa ni mtu ambaye amemsumbua sana. Hivyo anamwambia mzee afanye kila namna akisha binti yake anajitokeza, na hiyo itamsaidia yeye kusalia akiwa salama. Mzee sema tu kitu kimoja ya kwamba binti yangu, naomba nisamehe sana kwa kile ambacho kimetokea na kila kitu ni kama makosa yangu tu. Hivyo mzee aliweza kuangamizwa na ule dragon, na dragon aliweza kuondoka kwenda upande wa pili kwa sababu alisikia kuna mchekecho wa kitu. Hii ilimuumiza sana bibi na akajua hana namna tena ya kuweza kusalimika maisha yake, kwa sababu ameshapoteza vingi sana ambavyo vilikuwa vina umuhimu kwake. Sasa kwa mpambe huku ambapo amejificha, dragon aliweza kufika na kumfanya kitu kimoja kibaya zaidi, lakini ikawa ni nafasi kwa bibie kuweza kutoka na kuchukua farasi kuhitaji kuondoka katika ile eneo. Lakini bibie pindi ambapo anatoka naye dragon aliweza kumuona na kuanza kumfuata nyuma. Lakini bibie alifika sehemu moja itumia akili moja ya ziada sana, akamwacha yule farasi aende, kisha dragon Akagundua kwamba bibi ameshapotea katika mazingira ya kutatanisha. Alichohitaji ni kuchoma moto mji mzima, kwa sababu alikuwa na uhakika juu ya kile ambacho kimesalia. Lakini upande wa pili, bibie baada ya kupata taarifa tu ya kwamba mdogo wake naye anaweza akatolewa kafara kwa ajili tu ya kuhakikisha anampatia sadaka yule dragon, aliamua kurejea tena, na kweli bwana dragon alikuwa amekamata mdogo wake na bibie na anahitaji kumfanyia kitu kimoja kibaya zaidi. Sasa bibie rasmi aliamua kuvaa mavazi maalum ya kijeshi na tayari kwa ajili ya kukabiliana na huyo dragon, kwa sababu alijua endapo atacheza ataweza kupoteza kila kitu. Kumbuka chuma inafahamika kwa jina la DAMSEL, imetoka mwaka 2024, alafu napiga kizazi zaidi na Follow DJ Yente Yente. Hatimaye bibi alifanikiwa kumwokoa mdogo wake kwa kumzuga dragon, na hiyo ilimpa hasira sana dragon, kwani aliona ni kama amechezewa mchezo hatari zaidi. Lakini baadaye bibi alihitaji tu kupambana nao dragon kwa sababu alikuwa na nafasi. Alichofanya kilikuwa ni kitu kimoja cha hatari zaidi, yani kwamba alihitaji kumchoma dragon katika eneo la jicho, lakini kumbe sehemu ambayo alikuwa anajaribu kurudi taratibu nyuma ilikuwa ni sehemu ambayo ina hatari zaidi, hivyo aliweza kudumbukia katika maji ambayo ilikuwa na ubaridi sana. Lakini bibi kutokana na mwili wake kuwa bomba zaidi aliweza kufanikiwa kutoka, na hii ilikuwa ni hatari sana, kwani dragon baada ya kuchoma kisu alikuwa ni mtu mwenye hasira zaidi. Basi mapambano yaliendelea kati ya bibi na dragon, na hapa kalikuwa ni kamzozo zaidi. Lakini baadaye bibi aliamua kumwambia dragon kitu ambacho ni cha kweli zaidi. Alisema wale ambao naamini wao wanakufanyaga vitu vyema ni kwamba wanakudanganya. Wanachofanya, wanakata mikono yetu na wanakata mikono ya vijana wao, wanaunganisha, alafu ile damu ukiletewa wewe unajua ni mtu kutoka katika ile jamii. Mimi sitokei katika ule ufalme ambao wewe una bifu nao. Hivyo walikuwa wanakuchezea. Hii ilimuumiza sana Dragon, alikuwa tayari anaelekea kukata maisha, lakini bibie kutokana na ule moyo aliokuwa nao safi aliweza kutafuta tu namna ya kurejesha maisha ya Dragon na kumsamehe. Basi tunaambia asubuhi na mapema kweli kumekucha katika jumba la kifalme, huku kuna bibi mwingine tena anaolewa, lakini leo ilirushwa ile senti taratibu ikawa inakuja katika ile eneo. Ni nani huyo? Basi mtu wa kwanza kukuta ile senti alikuwa ni yule mama. Wakicheki kwa pembeni wanamuona Herodia. Anasema mmekuwa mnafanya michezo ya kafara kwa miaka mingi sana, na hata huyu atafanyiwa kama kile ambacho mlinifanyia mimi. Lakini bibi alimwambia yule binti tu kwamba yeye aondoke na familia yake na aende sehemu salama, kwa sababu hawa wana michezo ya hatari zaidi. Mama aliendelea kujitamba sana pasipo kujua tayari bibi kuna makubaliano ameshafanya na Dragon. Anasema kwa hicho ambacho unafanya utaweza kuzuia, lakini bibi alimwambia tu kitu kimoja tu, leo utakuwa ni mwisho wa kile ambacho mmekuwa mkikitengeneza kwa miaka yote, na juu ya ule uchafu ambao mmekuwa mnaufanya kwa takriban miaka mingi sana, na hivyo leo mwishoni utakwenda kuishia katika hatima ya Dragon. Basi ufalme mzima uliweza kuchomwa na Dragon, na hiyo ndio inakuwa hatua yetu ya mwisho kabisa ya mzigo bomba sana wa DAMSEL. Kumbuka ilikuwa inapigwa kutoka SDC Production. Tukutane katika sehemu nyingine bomba sana ya vyuma vingine vikali sana kutoka SDC Production, chumba la burudani. Hapo utaendelea kuenjoy burudani nyingi sana kizazi zaidi. Hiyo ilikuwa ni DAMSEL katika final episode kutoka SDC Production. Kama kawa kama dawa kama kawaida, si hatuna mengi ya zaidi. Endelea kulike, kucomment, kushare, alafu mambo endelee kwa kizazi zaidi. Leze chao.